Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Rafiki yangu unaendelea kufuatilia mafundisho yetu. Leo tuna topic inasema, ukioneshwa mtumishi wa Mungu ndotoni. Ukiona mtumishi wa Mungu ndotoni au kwenye maono, Mungu anasema nawe haya mambo 9. Ukioneshwa mtumishi wa Mungu ndotoni, Mungu anasema nawe haya ndotoni. Mtumishi wa Mungu ni mtu aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake, lakini pia katika utumishi wapo watumishi wa aina mbili. Kuna watumishi wa kweli na watumishi wa uongo. Ndio maana Mungu akasema kwamba utawatambua kwa matunda yake. Bwana Yesu Kristo akiwa anawaelekeza wanafunzi wake. Sasa ukioneshwa mtumishi wa Mungu ndotoni, Mungu anaonesha haya. Cha kwanza, akuongoze labda kupitia vitabu au mafundisho yake, lakini cha pili, akubariki neno, milango afungue. Sasa inategemea kama ni wa kweli au ni wa uongo. Kama ni kukubariki ni wa kweli, kama ni kukulani ni wa uongo. Akuongoze ni wa kweli, kama si wa kweli basi kuna mengine yanafuata. Tatu, anakuonya labda huyo si wa kweli, au anakuonya kwamba huyo mtu usimfate. Lakini nne, huenda ni kukukomboa, huenda atamtumia yule mtumishi kukukomboa. Tano ni kukuwezesha kiroho, labda unakuta Moses alivyombariki Joshua, Elia alivyompa nguvu Elisha, Paul alivyompa nguvu Timotheo. Lakini sita ni kuonesha wewe ni nani au una wito gani. Kama unawaona manabii, huenda wewe Mungu ameweka wito wa unabii. Kama unaona wachungaji au wainjilisti, ina maana kadri unavyowaona watumishi fulani, na wewe jua Mungu ameweka kitu kile kile kwenye maisha yako. Saba, umfuatilie au ujifunze kwake. Nane, au akufundishe. Lakini tisa ni kumshika mkono au kumtoa kwenye hali au kumsaidia kwenye hali, labda kusapoti huduma au kusapoti kitu chake. Kwa Mungu anaweza kukuonesha watumishi wa Mungu. Hayo ni baadhi ya mambo yanayohusiana na sauti ya Mungu pale anapokuonesha mtumishi. Si kila mtumishi unaooneshwa ndotoni Mungu anataka umfuate. Kuna wengine utaona anakuonya, wengine unaweza kuona vitu vya ajabu, anakupa taarifa fulani, vingine anakufunulia ili usije ukajichanganya, kwa sababu dunia imeharibika na wapo manabii wa uongo wengi, mitume wa uongo wengi, wachungaji wa uongo wengi na watu wanaowadanganya watu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, anakwambia usiamini kila roho, bali zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo wengi wameongezeka. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.